Mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez amefurahishwa na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Al Ahly na kusema unawapa nguvu ya kuendelea kupambana zaidi. Sport Hit Talent Online TV, karibu. Ni kwamba unaambiwa Barbara Gazi ndiyo kwanza imeanza Simba. Naam, ni kwamba mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez amefurahishwa na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Al Ahly na kusema unawapa nguvu ya kuendelea kupambana zaidi. Barbara amesema ushindi huo ni faraja kwa wanasimba kuhakikisha wanapiga hatua kubwa zaidi katika ligi ya mabingwa Afrika. Baada ya ushindi huo, Simba ina point 6 na mabao mawili baada ya kushinda mechi ya kwanza dhidi ya AS Vita, jambo ambalo Barbara ameliona limewaweka katika ari na morali ya wachezaji wao kujiamini zaidi. Anasema anasema kuhakikisha vijana wetu wamepambana kuhakikisha wanaliwakilisha vema taifa la Tanzania, kuonyesha soka letu ni la ushindani na tumeamua kupambana, alisema na kuongezea kuwa kazi ndiyo imeanza, mashabiki waendelee kushangilia timu yao ili mwaka huu tufanye vitu vya kushangaza. Wakati Barbara anatoka kwenda kupanda gari yake, alisindikizwa na msafara wa wanaume wasiopungua 10 huku akipita katikati yao. Baada ya kuona hivyo mashabiki walianza kumshangilia na kumuita ni mwanamke wa shoka. Gazeti la Mwanaspoti likishirikiana na Talent Online TV tuliweza kushuhudia wakimwimbia Barbara, heshima yako wewe ni zaidi ya mtu mmoja, unafanya makubwa, tunakuombea mema. Asante Barbara Gonzalez. Barbara huyo CEO. Bwana, hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Ndio. Kama huja subscribe fanya hivyo, lakini pia unaweza kutana na notification. Kama bado basi gusa maneno mekundu yanasomeka subscribe. Unaweza pia kutana na notification, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Niseme kufikia hapo sina la ziada. Tukutane kwa wasaa mwingine tena. Kwa heri. Ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Sport Hit Talent Online TV. Asante wewe ambaye usha subscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification. Lengo ni kupata tu habari zetu bana, kama ilivyokuwa ada au kawaida ya kukusogezea habari za michezo na burudani ambazo zinajiri kunako mianga zile za kitaifa hali kadhalika za kimataifa. Basi tunaambiwa Kaze afanya yake tena Yanga. Ni yapi hayo? Hebu tuende sambamba. Ni kwamba kocha mkuu wa Yanga Cedric Kaze ametaja mambo matano muhimu aliyofanya hivi karibuni baada ya kuvuna pointi 2 katika michezo miwili mfululizo. Nikukumbushe pia Instagram account yetu ni Talent Online TV. Yanga ilikumbana na dhidi ya JS Kagera Sugar. Ilikumbana na Kagera Sugar 3-3 pamoja na ile 1-1 dhidi ya Mbeya City. Huku Jumamosi iliyopita ikipata pointi 3 dhidi ya Mtibwa Sugar baada ya kushinda bao 1-0. Akizungumza na Talent Online TV, Kaze ametaja mambo ambayo yalimfanya kukosa usingizi kuwa ni pressure kubwa ya wachezaji na benchi la ufundi. Anasema Yanga ni timu kubwa, hivyo kama kocha na akizingatia ndiyo mengi, na anasema kama kocha na ikizingatia ndiyo mengi na kujua ushindani uliopo kwenye ligi kuu bara ilifanya kuwa na pressure kubwa, lakini amebaini ama anasema nimebaini na nimefanyia kazi tayari, nimejua ligi ya hapa ikoje, alisema Kaze. Anasema kitu kingine ni kuwa alibadilisha mfumo wa mazoezi na kufanya na kuyafanya kuwa ya nguvu aliyoyaona matunda yake katika mchezo uliopita. Kaze alisema alibaini pia wachezaji wana hofu kubwa wapo uwanjani, hivyo alijitahidi kuwaondolea na kuwafanya wajiamini ili kupata matokeo na kufikia malengo ya kutoa taji. Jambo la nne ni kutengeneza muunganiko mzuri na wa wachezaji ili kutofungwa kwa urahisi, ili alishangaa kuona safu ya ulinzi inaruhusu kufungwa kirahisi. Akizungumzia jambo la tano, alisema ni suala la morali ya wachezaji ambalo amejitahidi kujenga baada ya matokeo ya sare na anasema sare na walimuelewa na kufanyia kazi alichowataka kukifanya ambacho kimezaa matunda. Sema wachezaji wangu walikuwa wanatumia nguvu kubwa kusawazisha, halafu wanaruhusu tunafungwa tena kirahisi. Kama kocha nimeona na nimefanyia kazi, naamini timu itaendelea kufanya vizuri zaidi. Wakati Kaze akipambana kupata matokeo mazuri uwanjani, Mdhamini wao GSM amewaahidi donge nono endapo atatoa ubingwa wa ligi hiyo. Yanga ilipotoa ubingwa wa Kombe la Mapinduzi mapema mwaka huu, wadhamini hao walitoa shilingi milioni 300 kama motisha kwa wachezaji, ambapo sasa wameahidiwa zaidi ya hiyo. Mshauri wa klabu hiyo Senzo Mazingisa alisema kuwa kitu pekee ambacho wachezaji wanatakiwa kukifanya ni kupambana na kutoa ubingwa, kwani bosi wao Ghalib Mohamed yupo tayari kuwapa zawadi nono. Senzo alisema wachezaji wanapaswa kutambua kuwa furaha ya wanayanga na mabosi wao ni kuona ubingwa unatua Jangwani. Nukuu, anasema kitu pekee ambacho bosi anatusisitiza ni kuhakikisha timu inachukua ubingwa. Sipati picha timu ikichukua ubingwa furaha yake itakuwaje? Kama tulichukua ubingwa najua kabisa atatoa zawadi kubwa zaidi ya ile wachezaji walopata kwenye Mapinduzi. Anapenda timu ishinde ligi. Aliongezea kuwa wachezaji kama watataka pesa nyingi kama zawadi, basi wanatakiwa wabebe ubingwa wa ligi na nina imani hilo linawezekana. Senzo alisema kama mshauri huwashauri viongozi wenzake kuhakikisha wanawapa kila kitu wachezaji ili akili zao ziwe zinafikiria kuipa matokeo mazuri timu na sio kitu kingine. Yanga mpaka sasa inaongoza ligi ikiwa na pointi 49 baada ya kucheza michezo 21, huku watani zao Simba wakicheza mechi 18 wakiwa na pointi 42, wakati Azam FC wanashika nafasi ya tatu imecheza mechi 20 walikuwa na pointi zao 36. Hapo nagundua kitu hapo. Tofauti ya Yanga na Simba ni pointi 7, lakini kwa Azam na Simba 36 hadi 42 ni kama pointi 8 hivi no, pointi kama 6 hivi, yeah. Sawa, hii ni Sport Hit Talent Online TV. Lakini pia nikitazama upande wa habari nyingine, inaniambia Piston, hali ya hewa ndio iliyotumiza. Sawa. Ni kwamba baada ya Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Al Ahly kwenye mchezo wa hatua ya makundi Ligi ya Mabingwa Afrika uliopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa saa 10 kamili jioni, kocha mkuu wa Al Ahly Piston amesema hali ya hewa ndiyo chanzo cha timu yao kupoteza mchezo huo. Kipindi cha kwanza tulifanya baadhi ya makosa ikiwemo kuruhusu kufungwa bao, lakini kipindi cha pili tuliyatatua na kurudi mchezoni. Tulipoteza mechi si kwamba tumezidiwa mchezo au mbinu, sababu kubwa ni hali ya hewa ambayo ilikuwa ya joto na jua kali, hivyo wachezaji wangu walipata wakati mgumu kucheza muda ule. Anasema hicho ndicho kipigo cha kwanza cha kocha huyo kufungwa na timu kutoka Afrika tangu ajiunge na mafalo hao Oktoba mwaka jana, akitokea kwa vigogo nchini kwao Afrika Kusini, Mamelodi Sundowns. Mechi ya mwisho kwa kocha huyo kupoteza ilikuwa Februari 8 kwenye mchezo wa klabu bingwa duniani dhidi ya Bayern Munich uliofungwa 2-0. Bao la Simba katika mchezo wa juzi lilifungwa na Luis Jose Miquissone dakika 30 kwa shuti kali. Piston huyo nakwambia tulifungwa kwa ajili ya hali ya hewa. Haya bwana, sawa. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye usha subscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo, alafu ndo mara ya kwanza kabisa uende ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu na kwamba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification. Bwana, tulibahatika kupata moja kati ya shabiki wa Simba ambaye alikuwa anatoa shukrani zake kwa Jose Luis, lakini pia kamati nzima ya Simba kwa mchezo huo, na huyo hapa, hebu.